Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber, hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kukushukuru kwa vile unavyozidi kuonesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa inakuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena, basi nakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo haujafahamu au umeyasikia tu juu juu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia viongozi wetu wa nchi au watu maarufu zaidi, vile vile na mastaa wote, yani huwa tunawazungumzia kwa zile habari ambazo zitakuwa trending issues kwa mitandao ya kijamii, lakini vile vile breaking news na hata vile current issue ambazo zinatokea. Basi kazi yetu ni kusogezea zaidi na kutolea mashaka kabisa juu ya habari zote ambazo wewe unakuwa hauzielewi vizuri, kwa sababu ndio kazi yetu hiyo tulioitiwa hapa. Ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na yeah, of course Diamond Platnumz at all. Na unapozungumzia Diamond Platnumz hauwezi ukaacha kuwataja watu waliomzunguka, especially familia yake, ana mambo mengine ya kuhusu mziki wake, lakini vile vile hata maex wake au na watu ambao amewahi kutoka nao au mtu ambaye anatoka naye hapa sasa hivi, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa more trending, ni mtu ambaye ana make headline kila kukicha kutokana na mambo yake makubwa anayoyafanyaga. Unajua bana, Diamond Platnumz ni mtu mkubwa, anafanya mambo mengi sana hasa katika issue za mziki. Kwa juzi kati tu hapo ametoa wimbo ule wa nani wa Inama ambao ameshirikiana na Fally Ipupa, mwimbaji kutoka kwa nchini Kongo, na nimeona juzi kati tu wanaudisi ule wimbo kwa kusema kwamba Diamond sijui amemuiga hiyo style ya wimbo ambao ameuimba sasa hivi, amemuiga nani, amemuiga Alikiba kwenye kipindi kile anatoa ule wimbo wake wa style ya Sebene ule wa I do shelele. So akasema Diamond huenda amemuiga, sijui ni vipi. Nimesikia wengi sana wanamdisi. But anyway, hapa ninachotaka kuzungumzia, kuna story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwa siku hizi za karibuni, hasa siku ya leo, ikimuonyesha kama shehe akitoa wanaita nini, mawaidha fulani hivi kuhusiana na dini ya Kiislamu kwa ujumla, na kuna maneno fulani hivi ambayo ameyaongea, so watu wakayaweka yani kama yani wakaona kama hapa kwa vyote vile atakuwa anasemwa Diamond Platnumz. Though shehe hakumtagi mtu, hajamtaja mtu ambaye anamzungumzia kwa sababu alisema kwa mastaa wote kwa ujumla, lakini watu wameona watu ambao wamelengwa hapo na wenye tabia hizo, mmoja wapo atakuwa Diamond Platnumz. Shehe kuna maneno ameyasema kwamba amesema vitu fulani fulani hivi kama ikiwa wewe ni kijana wa Kiislamu na ni mkubwa tu, unaweza kulimudu vizuri lile tendo la ndoa. I mean, ameongea kitu kama hicho na nukuu, basi wewe hauna haja ya kutetereka wala kufanya kitu chochote. Unachotakiwa ni kufanya ni kuoa, sio kuchezea wasichana wa watu, sio kuchezea madada wa watu na kuwa nao tu then unawaacha, kisa ni ustaa. Yani amesema kwamba hao watu wenye tabia hizo wengi wao ni mastaa, unajua, na akasema kwamba usitafute ustaa duniani hapa, ila tafuta ustaa mbinguni, kwa sababu unavyoishi hapa duniani ni maisha tu ya duniani, lakini mbinguni, je, Mungu anakufahamu vipi? Au Mola wako Mwenyezi Mungu anakufahamu vipi? Bana, ishi vizuri huko duniani, usitafute ustaa huko. Hapa kazungumzia wasanii na wale watu maarufu zaidi ambao wengi wao wamezoeleka kama hawaoi, kazi yao ni kucheza chezea tu wanawake, wanazini then wanawaacha. Na hapa kwenye idadi aisee, ndio maana watu wengi sana wamemtagi kama Sheikh amzungumzia Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye mwenye idadi kubwa ya wanawake ambao amewahi kutoka nao, na licha ya idadi, yeye ndio msanii mkubwa au ndio mstaa mkubwa ambaye anapenda sana kuzungumziwa hapa chini ya jua kwenye nchi yetu ya Tanzania, hasa hapa Bongo kwetu, bana, kutokana na mambo makubwa ambayo anayafanya huyu mtu Diamond Platnumz. So watu wamemchukulia kama ni yeye kutokana na kwamba ameshawahi kutoka na watu wengi tu akiwemo mastaa na wengine ambao sio mastaa. Wema Sepetu amewahi kutoka naye, amewahi kutoka na Official Link, amewahi kutoka na watu wengi tu wameshawahi kutoka nao. Nani Zari the Boss Lady ndo amezaa naye watoto wawili bila kufunga ndoa, watu wakahisi labda atafunga naye ndoa, lakini sasa hivi tunafahamu kwamba yuko na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya, na hawajafunga ndoa hawa watu. Alisema kwamba mwaka huu hapa mwezi wa pili ingetakiwa wafunge ndoa, lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea. So shehe ametoa maneno hayo, ametoa mawaidha hayo kwa wasanii na kuwaonya kwamba watu kama wana tabia hizo waache jamani kuzini. Bana, kumbukeni Mola anawaona kwamba tutafute tu umaarufu huku duniani, tafuta na umaarufu basi mbinguni. Sawa, unafahamika kama wewe ni star kwenye mambo yako ya mziki, wewe ni star. Je, kwenye mambo mengine wewe ni kioo cha jamii, watu wanakutazamaje kwa upande mwingine? Kama Alikiba alivyofanya, ameamua kutafuta kilicho jema, yeye kaoa ili mambo ya kuzinizini haya yasitajwe kwake. Na ndivyo ilivyokuwa, yani Alikiba hakuaga na skendo kama hizo. Unajua skendo ambayo ilimhusisha sana, ambayo ilizuka sana ni ile iliyomhusisha kwamba alikuwa anatoka kipindi kile na RC wa DC wa wilaya ya Kisarawe sasa hivi, ambaye anafahamika kama Jokate Mwegelo. Kipindi kile alikuwa bado sio mkuu wa wilaya ile ya Kisarawe, lakini sasa hivi ni mkuu wa wilaya. So inasemekana kwamba aliwahi kutoka na ndo skendo ambayo ilimhusisha Alikiba pamoja na yeye na vitu vingi viliongelewa, lakini ameamua yeye kutoa mzizi wa fitina kwa kumuoa Bi Amina, na sasa hivi wana watoto. So ana mtoto mmoja kwa huyo Amina. So amefanya kama kuondoka kwenye hiyo dhina, amefanya kuondoka kama kwenye huo uzinzi ambao huenda na yeye leo hii Ushe alivyosema kidogo na yeye ungemhusisha, kwa sababu naye pia unapozungumzia mastaa hapa Bongo huwezi kumwacha kumtaja Alikiba. Unajua, so ni vitu ambavyo Shehe ameviongea jamani, kwa msisitizo na kuwasihi wasanii wenye tabia kama hizo, kwamba unachezea tu wadada wa watu, unakuwa na wadada wa watu, mara leo huyu mara kesho huyu, afu hao wengine au ukizingatia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jamani, jamani, kawasi sana watu jamani kubadilika. Na hapa sawa, inawezekana amesema hasa hasa, yani especially kwa mastaa, lakini hajazungumza kwa mastaa tu. Ni ujumbe ambao ni kwa kila mtu anatakiwa upate, na yeye ajifikirie kwa wakati wake, ajifikirie kwa nafasi yake yeye. Je, yeye yani ameoa au yeye anaishije katika ulimwengu huu? Na ndio hii inatukumbusha kwenye ile historia ya Reginald Mengi alivyofariki, kwamba yeye anakumbukwa kwa vingi huku duniani, japokuwa mengi, kuna mengine mabaya ambayo yamesemwa kwake, lakini mengi mengi ni mazuri kutokana na misaada aliyokuwa anaitoa kwa watu walemavu, watu wasiojiweza. Unajua kafanya vitu vingi sana kufanya watu wamkumbuke. Sasa wewe unapokuwa kama star unataka watu wakukumbuke tu kwenye mziki wako. Je, mambo mazuri ambayo mengine umeyafanya, watu watajifunza nini kutoka kwako, ikiwa wewe kama ni kioo cha jamii, ikiwa unawaburudisha watu kwa namna moja au nyingine, ikiwa unafanya vitu fulani fulani. So ni mambo ambayo Shehe ameyasema. Lakini nikurudishe kwake Bi Tanasha ambaye sasa hivi tunajua kabisa ni mtu ambaye anadate na Diamond Platnumz, na ni mahusiano yao yamekuwa ni ya muda mrefu kidogo, ila mwaka hajafikisha kwa sababu ameanza mwaka jana kwenye ile zile tour za Wasafi Festival. Na huyu mrembo mwanadada huyu kwenye interview yake ya juzi amesema kwamba walikutana kwenye club na vitu vingine kama hivyo, lakini hata alivyokujaga huku Mtwara, I mean alivyokujaga Bongo huyu kule Mtwara kwenye Wasafi Festival, ni Diamond ndo alimwalika, lakini pale hawakuwa na relationship. Na alipozungumzia historia yake ya muziki, kama tunavyojua sasa hivi Tanasha naye ameingia kwenye game la Bongo Flava, na kuna kipindi I mean Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hawezi kuwa na mtu, yani hawezi kudate na mtu ambaye ana career moja na yeye, yani kwamba yeye ni mwimbaji alafu adate na mtu ambaye na yeye ni mwimbaji. Jamani, sasa imekuwa kama ni question mark fulani hivi kwa Tanasha Donna kwa sababu naye ni mwimbaji. Lakini Tanasha alivyoulizwa hilo swali juzi kwenye interview yake akasema kwamba ni kweli hilo jambo alikuwa nalo Diamond Platnumz, alikuwa anapinga sana kudate na mtu ambaye ni nani, ni mwimbaji, lakini kwa kuwa ameona na kitu, yani Tanasha alivyokuwa anasema kwa maelezo yake, ameona kwa kuwa ameona kwamba Tanasha ana kitu, yani ni kwamba hiyo ni passion yake, anaweza kuimba, anaweza kumudu katika mziki, akaona yeye ni nani yani mpaka amkatalie yeye? Si Mungu, ni mwanadamu tu, hivyo hana haja ya kuzuia passion ya mtu. So kama umeamua kuimba, imba tu, naye akaamua kumsupport kwa namna moja au nyingine. Sasa bana, huyu bidada mziki naye umezidi kumnogea mrembo huyu kutoka Kenya, Tanasha Donna, na sasa hivi yupo chimbo kuandaa EP, yani au album ndogo ambayo mpaka sasa kwa mujibu wake imeshakamilika kwa asilimia 75, kwa bado asilimia 25 tu iweze kukamilika hiyo albamu yake ndogo, na huenda Diamond ukamsikia kwenye hiyo EP hiyo, kwenye hiyo album ndogo. Kwa tu, yani wewe ninachokusihi kwamba stay tuned kwa vitu ambavyo anataka kuvipromosha Tanasha, huenda akafanya collab na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz, pale picha ya collab itakuwaje. But anyway, hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa sasa hivi. Inaelezeka kwamba Diamond anatoka na mrembo huyo kutoka nchini Kenya kwa jina maarufu kama anafahamika kama Tanasha Donna Oketch, anaitamba kwa kibao alichoshirikiana na Baraka Jesus kinachofahamika kwa jina la Radio. So mambo ndio yako hivyo, lakini Shehe bana ameongea hivyo kwa msisitizo wake. Utapata kuyasikia maneno aliyoyaongea hapa na kurushia. Then kwa wewe, kwa mtazamo wako, na kipi cha kushauri wadau, kuna kipi cha kumshauri Diamond Platnumz? Though Shehe hajamtaja mtu, yani hajamtaji mtu kwamba ni hapa namwambia Diamond Platnumz acha hizo tabia, hapana. Yani amesemea tu kwamba hasa hasa mastaa, kwa sababu umeona kwa mastaa au wasanii ndo wana vitabia hivyo yani. Lakini sio kwa wasanii tu, Hata watu baki ambao hawana famous, hawana maarufu kiasi hiko, wapo wanafanya haya mambo huku chini chini. Jamani, Shehe ameonya tuache hayo mambo, watu waache hayo mambo jamani. Unajua sio mazuri kwa kweli, sio mazuri. Ukijiona wewe ni mtu mzima, una sifa za kuoa, una kila sababu ya kuoa, basi wewe oa tu, ucheze wadada watu. Lakini hata nyewe, hata sisi wadada sijui tunakosea wapi jamani. Anyway, issue ndio iko hivyo. Je, nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hii habari kuhusiana na maneno ya Shehe? Una kipi cha kumshauri Diamond Platnumz? Una kipi cha kushauri mastaa au wasanii? Una kipi cha kushauri watu kuhusiana na hii tabia? Bana, ukizingatia huu ni mwezi mtukufu, lakini hata kama sio mwezi mtukufu tunatakiwa tuwe wema wakati wowote ule, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Bana, ili baadaye kwenye ile safari ya mwisho basi tukumbuke kwa wema nini, tukumbuke kwa mema mengi kuliko mabaya, lakini vile vile sio duniani tu bali hata mbinguni, basi kitabu chako kiwe kimeandikwa vizuri. Unajua kwenye mambo ya dini huwa tunasoma sana kwenye vitabu vya Qur'an, lakini vile vile hata kwenye Biblia takatifu huwa mambo haya yapo na yanazungumzwa sana, watumishi wetu huwa wanakanya sana haya mambo. Sasa je, wewe ni nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hili? Na kuachia muda ku drop comment yako hapo na like pia na kushare pia, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia habari zetu kwa undani zaidi. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.